Unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao pengine labda hawamwelewi kidogo hivi mchezaji mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Anthony Matheus dos Santos, na hiyo ni kutokana na kupoteza baadhi ya nafasi ambazo wengi huamini kuwa ni goli, ama pengine labda anakuwa na mpira ukitegemea atafanya matokeo mazuri, lakini unapotea tu. Sasa taarifa ambazo zipo ni kuhusiana na mshambuliaji wa zamani wa Tottenham Hotspur, Sunderland, Aston Villa pamoja na Fulham na timu ya taifa ya Uingereza Darren Bent. Yeye anasema kwamba mchezaji huyo Anthony Matheus ni mchezaji wa YouTube tu, yani zinakatwa baadhi ya vipande vile ambavyo amepatia, halafu vinapangwa vinawekwa YouTube kwa ajili tu ya kufurahisha na kupromote kiwango chake, lakini hana kile ambacho wengi walikitarajia. Sasa akinukuliwa katika moja ya mahojiano ambayo ameyafanya, anasema kwamba anafanya vitu vingi, lakini anashindwa kumpita mtu. Sio kama anapiga chenga na kuuchezea mpira kumpoteza mpinzani, ila anafanya vitu hivyo bila malengo yoyote. Ni kama vilikatwa vipande bora vya video halafu vikawekwa YouTube na kuwapagawisha Manchester United, huku akiwaacha wengine wasiamini kama kweli wamemsajili. Haya, hiyo ni kauli yake mara baada ya kuona kiwango cha Anthony Matheus tangu amesajiliwa na klabu ya Manchester United. Yeye anasema kwamba amekuwa akifanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini havina faida kwa klabu yake ya Manchester United. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Hebu tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.